Wanafunzi wa shule hii ya msingi ya Tureti katika kaunti ndogo ya Kisii hufika hapa kila siku wakiwa na kiu ya kupata elimu. Lakini kuna kuna za funza miguuni mwao zinawakosesha utulivu wakati wa masomo. Miundo msingi shuleni na nyumbani pamoja na hali ya usafi zikiwa duni.
Our pupils, in most cases, they absent themselves from school, and we came to brief out that it is not any other problem of disease, it is simply because they have been infected by the jiggers. So we took the initiative as a school. We have already bought, or we bought to some of the pupils from the nursery class, about 5 of them, we were able to buy those.
Wakfu wa Ahadi Kenya unaopambana na makali ya funza ukiongozwa na Irene Gathimu ulifika hapa ili kuwapa wanafunzi hawa afua ya tiba ya funza, wanafunzi zaidi ya 100 wakitibiwa.
Today we've treated children from the school, the neighboring community and their parents. So we are telling them how to just have sanitations in their homes, how to water their homes, simple sanitations, kumwaga maji, kuweka hiyo udongo kwa nyumba, kufagia, just usafi tu, usafi bora.
Foleni hii inaashiria kuwa wanafunzi wengi wameathiriwa na funza katika eneo hili. Mwakilishi wa wanawake wa kaunti hii Mary Otara akihusishwa. Kampeni hii itaendelea katika maeneo bunge yote katika kaunti ya Kisii. Chris Oyier, QTV.